Ndio tunakuwa hapa, wewe kama vile msimamizi wa kampeni yake Mheshimiwa Waziri ahusikaye na ujenzi wa mabarabara na nyumba zingine za serikali, mko katika kampeni, lakini kupitia kampeni tulitaka tujue kazi ambazo ameziahidi waziri za ukarabati wa barabara kubwa toka frontiere kwenda Kalundu zinaendelea kivipi? Tunaona mashine imetengeneza, lakini ni kama vile haijaridhisha, haijafikia kiwango kilichohitajika. Unasemaje?
Yeah, kwa kweli hiyo ni vitu ambao ni côté technique sasa, hein? Côté technique, lakini contrat zimesha kuwa signé, pesa zipo, kazi zimeanzwa. Nadhani mnaona mashini kila siku, eh? Kazi zimeanzwa na mimi naamini mpango ambao tuko nayo ni kuendelea kuongeza kama inaweza augmenter le volume, hein, l'activité, ni kuongeza activité ili ifanyike tena haraka, lakini itafanyika kwa sababu contrat imekuwa signé, eh? Nadhani mulipata, mumezungumza na wale wa ndugu kwa meya hapa, na pia na pesa zimepatikana. Kwa hiyo hakuna kizuizi chochote hiyo barabara. Na hapo nauliza kwa Kiswahili, nimependa niwaambie wandugu wa Uvira hapa mjini na territoire ya Uvira kwamba sio kujenga hii barabara haitokani na kampeni ya siasa. Hii ilikuwa ni matakwa ya rais wa nchi na pia ministre wake Alexis GISARO. Wameamua kupatia sura mpya Uvira. Hii sio mambo ya siasa na kuchaguliwa, kwa sababu tunakubaliana kama kuna wengi wamekuja hapa wameahidi, wakaahidi, wakaahidi na wakufanya kitu na wakuanza hata, si ni kweli tu, naambia watu wetu kweli, lakini sisi tumeanza, barabara iko najengwa, na kama nimesema juu ya kilalo, kilalo ni siku tu mbili tukapata suluhisho na leo itamalizika hapa, si ni kweli? Kwa hiyo tunajenga barabara, itaendelea kujengewa na ni barabara ya lami, ni barabara, acha niseme Kiswahili ya kwetu, ya goudron, haiko ya budongo, tuambie watu kweli. Unaona Excellence GISARO yeye aingie mabitu hii mabitu ya kidogo ya bulongo bulongo, hapana. Muangalie Kinshasa na mahali pengine katika Kongo, mabarabara amejenga ni mabarabara solide ya nguvu, na ndio tafanyika hapa Uvira. Na hii kabisa ni kitu ambayo iko kumoyo wake sana na moyo wa rais wetu wa Kongo Fatshi Béton. Hiyo béton mnasikia ni ujenzi, ni ujenzi na béton iko naonekana, na mtu chef d'orchestre ya ile béton anaitwa Alexis GISARO, na ndio maana tunakuja hapa ili watu hapa wamchague kwa wingi, na kweli tuna matumaini mazuri na tunapokelewa vizuri, tunashukuru Mungu na tunawashukuru.
Ndio, labda hizo kazi sasa zinakuwa zikifanyika kwenye lancement ilifanyiziki yake ilikuwa ku frontiere, na pale kuliwekwa jiwe la msingi la kuanzisha kazi za maofisi ya serikali, lakini zile ofisi mpaka leo karibuni miezi miwili sasa, zile ofisi bado hazijaanzishwa. Watu wanakuwa wakijiswali kwa nini pale ambako kwenye uzinduzi ulifanyizikiaka ndio kwenye kazi hazijaonekana. Ile kampuni je, imerudia tena nyuma, imejiondoa katika ujenzi, mbona haileti vyombo nini?
Okay. Kama unasema uzinduzi, acha tuzungumuze. Kuna uzinduzi mbili hapa. Kuna uzinduzi ya kufrontiere, si ni kweli? Ya kufrontiere, na kuna uzinduzi ya barabara hapa, si ni kweli? Sasa hiyo ya kufrontiere iko financée na Banque Mondiale. Tuambie watu ukweli, na Banque Mondiale tunakubaliana kama Banque Mondiale haiwezi kuja hapa kutuambia stories, haiwezi tudanganya. Banque Mondiale imetoa pesa, pesa zipo, na ule mjenzi yule ambaye amepata hiyo contrat yuko, ilipita kwa appel d'offre. Ni vitu enye wanaangaliaka kwa sérieux sana. Kwa hiyo itajengwa, ni question ya temps, franchement, d'un moment l'autre, kwa wakati wowote itajengwa na itafanyikiwa kabisa kabisa. Hiyo kwa hiyo ngambo pasiwepo swali. Ngambo ya frontière pesa zipo, ngambo ya mairie nani voirie ya Uvira Pesa zimekuwa. Kwa hiyo watu wawe na amani, ni vitu vitafanyikwa, viko nafanyikwa huku kwa ngambo ya barabara ya meri imeanzishwa na inaendelea, na kisha kampeni itaendelea tena. Narudilia, ni barabara ya lami, ni barabara ya goudron. Hiyo nataka iwe clear kabisa. Ndio.
Itaendelea namna gani? Na dans 2 ou 3 mois gouvernement inawezekana inaweza badilika na GISARO atakuwa tena waziri wa hii ma infrastructure. Itaendelea ile hii mradi itaendelea namna gani?
Okay. Swali nzuri sana, swali nzuri kabisa. Tunaamini kama ataendelea kuwa ministre infrastructure, ile tunaamini, lakini vile unasema ni ukweli. Sasa ni gouvernement ya Congo imeisha sign, imeisha signer le contrat. Sijui, acha tuelewane. Gouvernement ya Congo imeisha signer, encaissement ya mamonta ilishaanza ya pesa. Kwa hiyo hapa hakuna intervention. Ni kweli kama ministre anaendelea na tunaamini ataendelea, itaifanya inaweza kuiaccelerate tu, lakini pakue mwingine itaendelea tu. Hiyo isha signer, haitarudi nyuma. Pesa iko encaissée, haitarudi nyuma, haitarudi parce que tu garder en tête kapiko continuité à l'État. Congo inaendelea zaidi ya watu de personnalité wanaweza kuwa badilishwa, sisi inawezekana kama inawezekana pakwe mabadiliko, inawezekana hiyo kama unasema, lakini itaendelea. Hiyo mradi wa Uvira utafika paka mwisho, pesa zipo. Voilà, hiyo hakuna hata question.
Ndiyo, labda turudi kwenye kampeni ya uchaguzi. Tunabaki na wiki kama mbili tatu ili tuingie katika uchaguzi, na kwa sasa tunaona waziri hajafika Uvira kuja kuhutubia labda raia wake. Sijui unaweza tuambia kwamba atamaliza kampani yote angali Kinshasa ama kuna mpango ya kuja huku, na pia tunaweza tukajua kidogo mpango wake wa kukua kama vile député national inaweza kuwa gani mpango wake juu ya maendeleo ya Uvira.
Asante sana. Kwanza mnajua kama kazi ya mabarabara na ujenzi mwa hii nchi ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo naweza kuambia kama naweza funua tu kasiri kamoja. Kuna wakati mimi namwambia samahani uende ukule. Samahani kabisa uende na wewe ukule. So kazi yake iko mingi sana. Lakini na kama tulitaka kuzungumza na nyinyi pia ni kuambia kama kesho anakuja. Kesho anafika Uvira. Na mimi nataka mtusaidie, mwambie watu wetu hapa Uvira wakaribishe Magufuli wao. Magufuli anafika kesho. Anakuya kesho, anakuya. Hiyo ni ya kwanza, na atakaa hapa ya kutosha kwa sababu unajua kisha yeye kuya rais na atakuja. Na anapaja kuwa pia kumkaribisha na kuendelea kampeni. Hapa tutaendelea kampeni kabisa. Aha. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili tutavuka na Bujumbura kwa sababu tunasikia kule nako kuko batu wanavotaka pale batakuya vote hapa, ila mimi nabo tuba convaincre si vile. Tulishaanza convaincre hapa na kule, atakuya na tutavuka na tutarudia. Kwa hiyo hii wiki iko hapa kabisa. Kesho anafika, mwambie watu kesho. Kesho atafika hapa 14h. Acha nisiseme entre. Kesho 14h anawasili hapa. Hata fanya escale kule, anakuya direct. Leo analala Bukavu, anafika hapa 14h na tutampokelea hapa kunani. Pale penye aliwezaka lancer ma travaux ya voirie ya Uvira.
Ni monument.
Kumonima. Kumonima watu wote wakuje tumpokee Magufuli wetu. Unauliza ingine swali nzuri sana. Sasa mpango yake ni nini? Unajua mimi napenda kuirudilia. Mheshimiwa Son Excellence Alexis Muvunyi GISARO ni mtoto wa ancien député wenu, wa ancien député wenu wa Uvira. Baba yake GISARO. Mara nyingi ananikumbushaka, anatuma nafikiria kama mzigo yenye anabeba ni saa mzigo yenye president wetu iko naye. Baba yake Tshisekedi na yeye.
Ni combat yenye alipigana politique. Na excellence iko na combat d'abord ya babake. Mnaweza uliza wazee wenu, babake alichaguliwa hapa na alipenda hii mwingine. Pale ni depuis fin 70 na début 80. Kwa bahati mbaya amekufa angali kijana, nadhani 38 ans, alifanya accident, alikuwa anakuja kuwatembelea kwanza hapa watu yake, na ndio akarudia akafanya accident Bujumbura. Mnaweza elewa penye anatoka. Fardeau yake, muzigo ya roho yake ni kutransformer Uvira na hii territoire. Nawaambia ukweli, mimi namjua personnel. Naweza sema, naweza kuambia hapa mimi ni rafiki yangu. Mimi siko hapa. Mimi kwangu Mushi, niko Bukavu. Lakini namsindikiza. Kwa sababu nimezungumza naye mara nyingi na naona tuko na lazima batu saa yeye juu ya kutransformer kwetu. Munaelewa kama niko Bukavu lakini niko Sud Kivu na niko conscient ke hapa Uvira na territoire ya Uvira ni grenier hata ya kwetu Bukavu. Munaelewa penye intérêt yangu na mie iko Uvira. Maendeleo ya Uvira ni maendeleo ya Bukavu na ni maendeleo ya Sud Kivu. Ndio maana nilimwaccompagner. Vraiment ni mtu anataka mabarabara ijengwe na ma infrastructure zingine kama mahôpitaux, masomo, ana muroho yake. Watu wa Kinshasa walikuwa na muréclamer, acha niwaambie ukweli, vraiment naambia kama mtu wa Mungu, balikuwa na muréclamer akuwe candidat Kinshasa kwa sababu ya mabarabara amejenga, na unajua yeye ni Kinwanu wa pale. Lakini akaamua akasema hapana, Uvira na baki nyuma na inalomba watu wajitie mikono pamoja, na ndio maana mnasikia mdiscours yake hana discours ya chuki ya kupiganisha wengine. Kwa sababu najua kama iko na lazima ya mikono ya watu wengine wajitie pamoja, wajenge hii territoire, waitransforme. Na njo muzigo yake. Ni muzigo yake. Unajua ni mtu iko karibu sana na iko proche sana na président de la République, biko na muzigo ya kutransformer nchi. Na kweli kabisa mimi naomba wananchi wamchague kwa wingi, kwa fujo, na wao wenyewe watashukuru Mungu kwa mambo yenye Alexis atafanya hapa na atatetea Uvira. Ingine yenye iko nayo yenye anaporte sana à cœur muroho yake ni umoja wa watu. Umoja ni kitu moja, amuna mu français basi vous n'avez aucune idée, amuna amuelewe koma anaporte ile fardeau, kwa sababu yeye kwanza, ye peke ni mtu ambaye anaamini Wakongomani kama watu wote ni watu wa moja. Sijue kama mnajua kama hata mke wake haiko ngambo ya huku, si mnajua? Mke wake ni Wakasai. Unaelewa? Unaona iko piko vitu wanakutanana na rais wetu, rais naye bibi yake ni wa kwetu huku. Mnaelewa? Yeye iko na esprit nationaliste, esprit ya kujenga Kongo, kuitia pamoja. Hapa kwetu kupigania kwa kuéduquer population kama batu wanaweza ishi pamoja, hakuna Munyamulenge, hakuna Mfulero, hakuna Muvira, bote ni bandugu. Ile nayo ni muzigo ya muroho yake ya umoja wa hapa mu territoire ya Uvira. Ndio njo vitu mbili, développement na unité, na njo amani yote na njo développement yote. Sasa ukikamata unaanza amani inaleta na unité inaleta développement. Ndio.
Mkuu, tunakushukuru.
Asante.
Asante sana. Mimi ndio nawashukuru d'abord, acha niwashukuru kuona mmekuja. Mmekuja mnatupatia sauti, mnatusaidia tufanye watu wengine wasikie mawazo yenye tuko nayo, na tunaomba kabisa watu wachagule Alexis GISARO Muvunyi.